Miongoni mwa maeneo yaliyowanyima Simba nafasi ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ni eneo la ulinzi, hasa ulinzi wa kati ambapo Joash Onyango amekuwa akilitumikia kwa zaidi ya misimu mitatu kwa ubora ulio juu zaidi, lakini kama ambavyo naelewa kuna zama, lakini pia kuna nyakati kiwango kama mchezaji huwa kinashuka. Ndicho ambacho kimekuwa kimemtokea Joash Onyango, licha ya kwamba alifanya vizuri kwa zaidi ya misimu iliyopita kama ambavyo nimeweza kusema hapo awali, lakini kwa zaidi ya mechi nyingi sana kwa msimu huu amekuwa akigharimu Simba Sports Club hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Unakumbuka penati ambazo alikuwa akizisababisha, lakini pia hata ile pesi yake na spidi imekuwa hafifu sana tofauti na misimu iliyopita, lakini haitoi ya kwamba ni moja kati ya mabeki bora ambao wamewahi kuitumikia klabu ya Simba Sports Club ama ambao bado wapo ndani ya Simba Sports Club. Kwa kuligundua hilo, Simba imeamua sasa ingie vitani kwenye kusaka vipaji ambavyo ni umri ama damu changa kwa ajili ya kuleta ushindani kwenye kikosi hicho. Wameingia tayari nchini Cameroon kuchukua sahihi ya mchezaji mwenye umri wa miaka 24 Che Malone ambaye tayari Simba ilimalizana na Coton Sports. Ilikuwa imebakia tu makubaliano baina ya timu na timu, lakini tayari ilikuwa makubaliano kati ya mchezaji na timu ilikuwa tayari yameshamalizika. Hata hivyo, Simba inaarifiwa kwamba ilipeleka ofa yake zaidi ya mara 4 kwa klabu hiyo, lakini ikagonga mwamba, lakini mwisho wa siku ilibidi wakubali na mchezaji mwenyewe akishinikiza uongozi wake uweze kumruhusu yeye kujiunga na vigogo wa soka la Tanzania na ambao wamekuwa wakitengeneza alama yao kwenye soka la Afrika kwa maana ya Simba Sports Club. Maoni yako ni yapi kwenye usajili huu? Nataka kuona hapo kwenye comment section, lakini kumbusha tu ya kwamba usisahau kusubscribe channel hii na kupenda sana na asante kwa kunisikiza pia.